Mheshimiwa John Wegesa Heche, viongozi wote wa Chadema mlioko mahala hapa, wananchi wa Meatu, peoples. Kwa majina naitwa Grace Charles Rweyemamu. Nilikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa takriban miaka 15, lakini juzi nimeamua niingie Chadema. Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa, aliwahi kusema tusipopata mabadiliko ndani ya CCM basi tuyatafute nje ya CCM. Mimi nimeona hakuna mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Haki ya kuishi na haki ya kulindwa ni haki ya kikatiba ambayo ukisoma ibara yetu kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaorodhesha haki ya kulindwa na haki ya usawa. Sasa sisi tunaona jinsi wapinzani wanavyotekwa, na sio tu wapinzani, kuna wengine hata ndani ya Chama cha Mapinduzi wanatekwa. Watu walienda mahakamani pale mahakama ya Kisutu kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Watu walipigwa, lakini mpaka sasa vyombo vya usalama havijaonyesha juhudi zozote za kukiri makosa zaidi ya kusema kwamba hawakuhusika. Ni ajabu sana. Siku kadhaa zilizopita nilimsikia kiongozi wa muhimili wa bunge akiwa anahojiwa na vyombo vya habari. Alisema hao watu wanaopotea hawajulikani kama wametekwa. Inaumiza sana. Tunavyojua bunge ni chombo cha kusemea wananchi. Watu walivyoonekana wanaanza kupotea, ilikuwa ni muhimu sana kwa bunge kuitisha hoja ya dharura ili iweze kudiscuss haya mambo. Ina maana ni kwamba serikali yetu, bunge letu limekosa utu na limekosa ile hadhi ya kusemea wananchi. Imeona kwamba haki ya kuishi ambayo inatetewa na katiba yetu sio haki ya msingi sana. Hili tunalipinga kwa nguvu zote, na ndiyo maana nimeondoka huko. Baba Taifa pia alisema kwamba wanyonge wanataka mabadiliko. Wanyonge hawawezi kuruhusu hali iendelee hivi hivi tu kimazoea kikawaida. Alisema kwamba walioshiba ndio wanaogopa mabadiliko. Mimi ninawaambia wamama wote ambao mnajifungulia chini wakati wenza wa viongozi wametengenezewa sheria yao ya mafao, huu ni wakati wa mabadiliko. Ninawaambia bodaboda wote ambao mmeshindwa hata kutengenezewa bima ya afya, lakini magari ya madc yanagharimu zaidi ya bilioni 190. Huu ni wakati wa mabadiliko. Ninawaambia vijana wote ambao mmemaliza vyuo, ambao mpaka leo hamna ajira, mnaambiwa muende mkasome VETA, huku watu kutoka nje ya nchi, na haya sio maneno yangu, naomba mninukuu, haya ni maneno ya mkuu wa majeshi. Amesema watu kutoka nje wanaingia hapa nchini bila utaratibu na wanapata kazi hata za kuajiliwa katika serikali. Huu ni wakati wa mabadiliko. Ninawaambia wafanyakazi wa umma mlioajiriwa ambao juzi mmeongezewa hii danganya toto ya mshahara, niwaambie tu ukweli, niwasanue wenzenu viongozi wa kisiasa, wenzenu wa bunge, wakimaliza ile miaka 5 yao wanapata, hawana kikokotoo, wanapata pesa yote. Lakini nyie mnafanya kazi kwa uchungu mkubwa, mkimaliza miaka yenu ya utumishi mnakatwa, mnapewa ile asilimia Inaitwa 1 ya 3. Nyingine kama machizi hamna akili, mnaambiwa kwamba mnatunziwa. Huu ni wakati wa mabadiliko. Asante sana.